Bwana, ngome inaanzia kwa huyo mchizi anaitwa Chetamu au Tamu akiwa na huyo mrembo anaitwa Ifi. Chetamu anamwambia Ifi kwamba Ifi, kama upokee simu zangu ni sawa, hakuna shida, lakini tafadhali naomba upokee simu za Queen. Queen hana kosa na wewe, na usipopokea simu zake ataanza kuhisi kuna kitu kinaendelea baina yetu. Ifi akasema kwani kuna kitu gani kinaendelea baina yetu? Mimi na wewe tulikisi tu, hakuna chochote kinachoendelea mimi na wewe. Pale pale Queen akatokea na akawa amesikia mazungumzo yao yote, Ife na Tamu eti walikisi. Akauliza mlikisi? Aise, Queen aliondoka pale kwa hasira huku akiwa analia. Huo ulikuwa ni utangulizi wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Before I Met You. Sasa twende kazi. Ngoma inaanzia na ndoto. Ife yuko anaota. Kwenye ndoto Ife anamuona Tamu yuko anacheza na mwili wake aise, anamramba mwili mzima kwa makisi kama yote. Ife ametulia tu pale anamcheki jamaa anavyocheza na mwili wake aise. Mara ghafla bwana Ife akashtuka. Kumeshakucha, hatari, amechelewa kazini aise. Oh no, ilikuwa ni kwenye utambulisho wa kitabu chake kipya. Ife ni mwandishi wa vitabu. Aliporudi nyumbani, Ife ana mshikaji wake anaitwa Jack. Jack akamwomba msamaha Ife kwamba naomba unisamehe sana sikutokea kwenye utambulisho wa kitabu chako kipya. Jack bwana amekuja hapa na tumeua tukaomba msamaha kwa Ife. Ife akasema hii haisaidii kitu, uwepo wako ndio ulikuwa wa muhimu zaidi kwangu. Usiku akiwa chumbani, Ife akamuuliza Jack kwamba hivi ulishawahi kusoma kitabu changu hata kimoja tu? Jack akasema hapana, unajua kazi zangu zinanibana sana, so sijawahi kupata kabisa muda wa kusoma kitabu chako, lakini usiwaze, mimi nitakusapoti kwa kununua vitabu hata vitano nikapelekea marafiki zangu. Ife alichukia kweli kweli, akasema wewe ni mwanaume gani wewe ambaye usapoti anachokifanya mwanamke wako? Kununulia rafiki zako haitoshi, nataka na wewe pia usome vitabu vyangu. Kesho yake usiku Ife akiwa amelala hapa akaota tena ile ndoto yake ise. Anamuota mchizi Tamu yuko anacheza na mwili wake makisi kama yote na nini. Ife alishtuka kweli kweli, ndoto gani hii? Ni mara pili anaota ise, mwanaume ambaye hamjui kabisa anamuota kwenye ndoto kwamba anatokea na anacheza na mwili wake kwa makisi kama yote. Kesho yake usiku Ife yuko hapa anafanya kazi. Leo Jack alikuwa amelala hapa kwa Ife. Hawaishi pamoja hawa, kila mmoja ana kwake, lakini mara moja moja wanakuwa pamoja. Sasa usiku umetembea, Jack bwana anataka haki yake, alafu mrembo yuko huku anafanya kazi. Jack akamwambia kwamba umetosha bwana, usiku umeenda sana, twende chumbani tukalale. Ife alichukia kweli kweli. Jack haipendi hii kazi ya Ife kwa sababu anaona ni kama haina maslahi, lakini Ife anaipenda kweli kweli kazi yake, alafu alishajua mpenzi wake haisapoti kazi yake, anaona ni ujinga tu. Akamwambia mimi bado nina kazi, wewe tangulia chumbani nitakukuta. Aise, Jack alichukia kweli kweli. Ife ana dadake anaitwa Messi. Sasa Ife akamsimulia Messi kuhusiana na ile ndoto ambayo kafikisha mara mbili anaota ndoto ile ile ya mwanaume ambaye hajawahi kumuona, hamjui, lakini kwenye ndoto wapo kwenye mahusiano naye. Na Ife anakiri kwamba ni mwanaume ambaye katokea kuvutiwa naye sana, japo ndo hivyo anamuotaga tu kwenye ndoto. Messi akasema angalia sije ikawa jini mahaba uko na Jeki, kumbe wewe ni mke wa mtu aisee. Sasa kwa vile Ife ni mwandishi wa vitabu akapata pale pale idea, akasema mimi nitaandika kitabu kuhusiana na hii ndoto kwamba mwanamke ambaye anaota mwanaume kwenye ndoto na ametokea kuvutiwa naye kweli, japo huyo mwanaume hawajawahi kukutana, hawafahamiani na wala hamjui. Zikapita siku kadhaa, Jeki bwana leo akaamua kupropose kwa Ife bwana, taka mvishe pete ya uchumba na nini, penzi lao liende next level. Ife ameingia pale akakuta Jeki kapiga pale goti aisee, anataka mvishe pete ya uchumba mrembo. Unajua Ife alichokisema bila aibu aisee, akamwambia Jeki kwamba siko tayari kwa sasa hivi, nitakapokuwa tayari nitakujuza. Ife bwana akawa ameondoka pale aisee, ile kitu ilimuuma kweli kweli Jeki. Baadaye dadake Ife Messi akamwambia Ife, kitu gani kile umemfanyia mwenzio? Ife akasema kwamba kwani jamani, mtu kutokuwa tayari na penyewe kuna shida? Mimi nimeomba tu muda, mnipe mwezi mmoja tu, kiwa tayari nitawajuza. Messi akasema au ni kwa sababu ya ile ndoto yako na yule jamaa yako unajipa matumaini kwamba ipo siku labda mtakutana na kuanzisha penzi lenu, si ndivyo? Ife akasema jamani, mimi hata siko huko kabisa, lakini unajua Jack ni mtu ambaye hasapoti kabisa harakati zangu, hasapoti kazi yangu, na hata kwenye haya mahusiano yani mimi siko comfortable. Kwa hivyo mwezi mzima ukipita sijapata mwanaume yoyote yule wa kunipa furaha, basi nitaingia kwenye uchumba na Jack. Usiku Ife akiwa amelala akaota tena ndoto yule mshikaji wake aisee. Ife alishtuka kweli kweli. Ife akajiuliza, mshikaji bwana anamjua mpaka jina lake Ife, lakini Ife hajui chochote kuhusu mshikaji. Kwenye ndoto Ife ameota mshikaji ametokea na akamuita jina lake Ife vipi? Baada ya siku kadhaa, siku moja Ife yuko hapa, mlango wake ukagongwa. Kaenda kufungua, akaingia huyo mrembo anaitwa Queen. Akasema mimi ni jirani yako, nimehamia juzi kwenye floor za chini. Ife akasema oh, karibu sana aisee. Queen akasema unajua wewe ni mzuri sana, yaani unafanania kama star fulani hivi. Ife akasema oh, nashukuru sana, hata wewe ni mzuri vile vile. Queen akasema nahitaji namba ya msimamizi wa hapa. Ife akampatia. Queen akaondoka pale.
Kesho yake Ife akakutana na Queen hapa, wakasalimiana pale na nini safi. Baadaye Jack akawa amekuja kwa Ife hapa. Ife akamuuliza vipi? Jack akasema unaniuliza vipi? Unaniuliza vipi badala ya kuniomba msamaha? Wewe unaona kitu ulichonifanyia ni cha ungwana? Ife akasema naomba unisamehe sana Jack, naomba unisamehe mno, haikuwa dhamira yangu. Ila anachotaka ni unipe muda kidogo tu. Mimi nitakapokuwa tayari nitakujuza. Jack akasema Ife, mimi nakupenda sana. Nakupatia huo muda, kaa fikiria, utakapokuwa tayari nijuze. Ila ukichelewa utanipoteza Ife. Jack akawa ameondoka pale. Baadaye Mesa akawa amekuja hapa. Ife akamsimulia kwamba amemuona tena ule mshikaji wake kwenye ndoto, na kitu ambacho kimemshangaza zaidi, mshikaji anajua mpaka jina la Ife, wakati Ife hajui chochote kuhusu ule mshikaji. Na sasa ni zaidi ya mara tatu Ife anamuota yule jamaa, na Ife anadai kwamba jamaa ni handsome kweli kweli na ametokea pia kuvutiwa naye sana. Mesa akasema kumbe ndio maana hutaki kuvishwa pete na Jack wewe, kumbe na mwanaume wako tayari kwenye ndoto. Pale pale simu ya Ife ikaita, kaulizwa ni nani huyo? Akasema ni jirani yangu. Baadaye Ife akaenda kuonana na Queen, ndo alikuwa amempigia simu. Akamuuliza vipi, kuna shida? Queen akasema mimi ninafanya kazi ya modeling, tafadhali naomba unipe sapoti yako. Ife akasema sapoti gani? Queen akasema unajua wewe ni mzuri sana, una mwili mzuri, shape na nini. Sasa mimi nina nguo ambazo nataka wewe unavaa alafu unapiga picha. So kupitia zile picha zako watu watakuwa wanapenda pia na nguo wanakuja kununua. Hivyo ndivyo na mimi nakuwa nafanya biashara. Ife akasema okay, hakuna shida, nitajaribu kwa sababu hicho kitu sijawahi kufanya kabisa. Aisee, Queen alifurahi kweli kweli. Wakiwa pale, mshikaji wake Queen akawa ameingia humu ndani. Sasa cha ajabu ni kwamba huyu mshikaji wake Queen ndo Tamu ambaye kila siku Ife waga anamuota kwenye ndoto. Ife hamjui huyu jamaa, hajawahi kumuona huyu jamaa zaidi ya kuwa anamuotaga tu kwenye ndoto. Leo ni kama ndoto vile vile, anamuona live aisee. Unajua Ife hakuamini, anaona kama miujiza aisee. Mshikaji akamsalimia mrembo akamwambia vipi? Ife akasema safi. Unajua Ife hata kuvumilia pale akawa ameondoka aisee. Mshikaji alishangaa kweli kweli. Queen alikuwa amepeleka mizigo za huyu jamaa ndani. Amerudi akakuta Ife ameondoka. Akamuuliza vipi? Akasema jirani yako simuelewi. Ameondoka tu, yani hata sijui yani nini kimetokea. Queen akasema amekuwaje? Huku Ife anasema hapana, sitaki kuamini. Pale pale Jack akaingia akasema hutaki kuamini nini? Ife bwana akapotezea akasema nilikuwa nazungumza kitu hapo na jirani yangu, yani sitaki kuamini kile ambacho ameniambia. Jack akapotezea akamwambia bwana njoo nipikie mimi nina njaa. Ife anafikiria mawazo kama yote, imekuwaje? Leo anamuona jamaa live alafu ni mpenzi wa jirani yake mpya Queen. Baadaye Messi akawa amekuja hapa. Ife akamuelezea kila kitu. Unajua hadi Messi alishangaa ise. Akamuuliza umemuona? Akasema ndio nimemuona, lakini cha kushangaza ni mpenzi wa jirani yangu mpya. Kesho yake asubuhi Ife anaenda zake mazoezini, mara ghafla kwa mbele anamuona mchizi. Unajua Ife alibadilisha njia ise. Mchizi bwana akawa amemuona Ife. Akajaribu kumpa hai lakini Ife akakausha. Mchizi bwana akafikiria huyu mrembo vipi? Tamu aliporudi ndani akamwelezea Queen kwamba hivi yule rafiki yako ana shida gani? Mbona nimejaribu kumpa hai inaonekana kama ananikwepa, nini shida? Queen akasema yule mbona hana shida, mcheshi, mpole, mtu wa watu, inawezekana tu hajakuona. Yaani Queen hataki kuamini kabisa kwamba eti Ife anaweza akamkwepa Tamu. Sasa Queen akasema kwamba unaonaje kama tukimwalika dina na nini tukaja tukakaa tukaongea tukafahamiana kama majirani. Tamu akasema hakuna shida. Baadaye Jack amekuja hapa kwa Ife. Jack bwana anajaribu kumkisi Ife lakini Ife akakataa. Akamwambia kwamba hapana, twende tukafanyie chumbani. Walipofika chumbani, mchizi anataka kupanda juu ya mtoto, mtoto akakataa. Akamwambia ngoja kwanza nije. Mchizi akawaza, huyu mrembo vipi? Mbona mambo yameanza kubadilika ghafla? Kamuuliza una shida gani wewe? Ife akasema nakuja. Ife bwana design ikaanza kupoteza hisia za kimapenzi kwa Jack kwa sababu kashamuona Tamu, so kapata matumaini. Usiku Ife akiwa amelala na Jack akamuota Tamu yuko naye amelala naye kitandani. Unajua akashtuka, pembeni anamuona Jack. Ife alifikiria sana ise, huyo mwanaume vipi? Kila siku anamuota. Hata kama yuko na Jack anamuota mchizi. Jioni iliyofuata Ife yuko hapa anafanya kazi, Jack akawa amekuja hapa. Sasa Ife alikuwa anaangalia simu yake huku anacheka, Jack akamuuliza nini? Ife akasema kuna shabiki yangu hapa amenunua kitabu changu, sasa amekosea kukisoma. Ife bwana akamuonesha Jack kwamba ni wapi huyo shabiki kakosea kukisoma kitabu. Jack akaonekana kutojali kabisa. Yaani mchizi hapendi hiki kitu ambacho anakifanya, Ife anaona kama ni upumbavu. Ife ile kitu ilimuuma sana ise. Anaona yuko na mwanaume ambaye hasapoti anachokifanya, ile kitu inamkata sana. Sasa leo ndo ikawa ile siku ambayo Ife kapewa mwaliko na kina Queen kwamba aende akapate nao dina. Wakiwa hapa, jamaa bwana sikabidi avunje kimya. Akamuuliza Ife kwamba wewe tuishawahi kukutana before?
Tulishawahi kuonana, mimi nawe tunafahamiana. Ife akasema Queen, naomba maji ya kunywa, nina kiu, alafu nimeshiba. So akawa ameamka pale na Queen. Mchizi akabaki pale bila majibu. Baadaye Ife akiwa geto kwake yuko hapa akawa anamuwaza mchizi jinsi ambavyo alikuwa akimtokea kwenye ndoto mara kadhaa, anacheza na mwili wake kwa makisi kama yote na nini, na ametokewa kuvutiwa naye, lakini ndo hivyo, ni mpenzi wa mtu, mpenzi wa jirani yake. Akiwa hapa yuko kwenye dimbwi la mawazo, mara ghafla mlango unagongwa. Ife akauliza nani? Akasema mimi Tamu. Ife alishtuka. Akasema Tamu, hapana, usiingie, kuna mama ndani, labda utakuja kwa wakati mwingine. Tamu akawa ameondoka pale. Ife aliwaza akafikiria nini hiki? Alikuwa akimwaza mchizi dakika hii tu, kaibuka hapa. Kesho yake asubuhi Ife akakutana hapa na Queen na Tamu, wakasalimiana pale na nini. Ife akauliza mnaenda wapi? Queen akasema nasafiri mara moja, kuna safari ya kikazi imejitokeza ghafla, so nasafiri leo, nitarudi kesho. Queen akasema Ife na kuachia Tamu muangalie, mchunge asifanye tabia mbaya. Ife akasema hakuna shida, umemwacha mikono salama. Queen akatokea kumpenda na kumwamini sana Ife, yaani haoni hata shida Ife akiwa karibu na mpenzi wake kwa sababu katokea kumwamini sana. Kesho yake Tamu na Ife wakaingia mazoezini rasmi, wakaanza kuwa karibu, wanapiga stori nyingi sana na nini, wanacheka na kufurahi pale. Wakiwa wanatoka mazoezini, mara ghafla mguu wa Ife ukakaza msuri, basi Tamu akambeba pale nini kumpeleka ndani. Pofika ndani, mchizi huko hapa anamfanyia masaji mrembo na nini, huku akiwa anamsifia kweli kweli kwamba na mguu mzuri sana. Wakiwa pale, Ife akaona hapa hapa lazima nimuoneshe mchizi kwamba anampenda sana, liwalo na liwe. Ife bwana akamsogelea mchizi akamkata bonge la kisi. Sasa cha ajabu, mchizi bwana naye akamkisi back, yani akarespond ile kisi ya Ife. Ila baada ya kiss, Ife akamwambia naomba unisamehe sana kwa hichi nilichokifanya. Mchizi bwana design kama akamkataa mrembo, akamwambia naomba utoke sasa hivi ndani kwangu. Ife akanyanyuka pale akaondoka. Mchizi amekaa akaona hapana, hajafanya poa kumfukuza mrembo. Akamfuata kumwomba msamaha, amefika anamuomba msamaha mara pale pale Jack akatokea. Akauliza kuna nini hapa? Tamu akasema mimi ni jirani yenu, niko hapo kwenye floor ya chini, nilikuwa nimekuja mara moja kumcheki Ife. Tamu akawa ameondoka mle ndani. Jack akamuuliza Ife, mbona kama nimeingilia kitu fulani hapa kilikuwa kinaendelea? Ife akamuuliza kitu gani hicho? Ife yuko serious kweli kweli, hana macheko kwa kila ambacho amefanyiwa na Tamu, so kwa kwazika. Baadaye Messi akawa amekuja hapa. Ife akamwelezea kila kitu kilichotokea baina yake na Tamu, kwamba wamekisi lakini Tamu anaonekana hapenda lile kisi. Messi alifoka kweli kweli, akasema unaona sasa nilikwambia huwezi ukafall in love na mwanaume wa mtu wewe. Sasa unaona kilichokupata ni aibu na fedhea. Baadaye Ife yuko yake hapa anaandika kitabu, Jack akawa amekuja hapa. Ife akasimama kufuata wine. Sasa Jack akasoma kile kitabu ambacho alikuwa anakiandika Ife, kumbe bwana Ife anaandika kitabu kuhusiana na Tamu, mwanaume ambaye alikuwa akimuota kila siku na amefall in love naye. Jack alishtuka kweli kweli, akamwambia Ife, hii story mbona kama huyu mwanaume unamjua na ushawahi kukutana naye? Ife akasema hebu acha bwana mawazo yako potofu. Wewe uone hapa mimi naandika story ya kufikirika. Yaani unaanza kuwa na wivu mpaka kwenye vitu vya kufikirika. Kumbe bwana Jack alikuwa sawa kabisa. Huyu mchizi bwana akashakutana na Ife na wanafahamiana vizuri na ni jirani yake. Kesho yake asubuhi Ife akakutana na Tamu hapa. Tamu akamwomba msamaha Ife kwa kile kilichotokea, akadai haikuwa dhamira yake kumfukuza Ife ndani. Ife akamuuliza Tamu kwamba vipi kuhusu ile kiss? Ulipata hisia zozote zile? Tamu akasema hapana, mimi na wewe tulikisi by mistake na ibaki hivyo. Mimi na wewe hakuna chochote kinachoendelea kati yetu. Lakini pia wewe una mpenzi wako na mimi pia nina mpenzi wangu, kwa hivyo hakuna chochote kitakachofanyika kati yetu. Ife aliondoka pale kwa hasira kwelikweli, kwa sababu mchizi bwana akamtolea nje. Anadai hata ile kiss ilikuwa by mistake, hakuna feeling yoyote ambayo ilikuwepo kati yao. Baadaye Jack amekuja hapa kwa Ife. Ife bwana akamwambia Jack kwamba niko tayari sasa mimi na wewe tuingie kwenye uchumba. I say Jack alifurahi kweli kweli, kamkumbatia Ife pale. Ife bwana amefanya hivi kwa sababu ameona hakuna matumaini yoyote yale kwa Tamu. Tamu kashamtolea nje, anadai walikisi by mistake, hakuna chochote kinachoendelea baina yao. Kwa hivyo ameona ni bora tu adumishe mahusiano yake na Jack. Huku Queen karudi. Sasa Queen anashangaa, anampigia sana simu Ife lakini simu haukoti. Akamuuliza mchizi kwamba hivi toka nimetoka umeonana na Ife? Mshikaji akasema ndio, kwani vipi? Queen akasema nampigia sana simu lakini hapokei. Sasa sijui atakuwa na tatizo, wacha nikamwangalie. Mchizi akasema hapana, kaa pumzika, huwezi kutoka safari tu ukaanza kuzungukia watu, wacha mimi nitaenda kumwangalia. Baadaye kwa bahati nzuri Tamu na Ife akakutana hapa. Ife hataki kabisa kuzungumza na Tamu, mrembo kashamchukia kinyama mchizi. Sasa mchizi bwana akaomba azungumze naye. Tamu akamwambia kwamba mimi hakuna shida kutopokea simu zangu, lakini tafadhali naomba upokee simu za Queen. Queen anajaribu sana kukupigia lakini upokei, na hana kosa lolote yule, na ukiendelea kufanya hivyo atahisi kuna kitu kinaendelea baina yetu, Ife akasema kwani kuna kitu gani kinaendelea baina yetu? Kama ni kisi ulisema tumekisi by mistake. Pale pale Queen akatokea, akawa amesikia bwana maongezi yao kwamba eti walikisi. Akasema mlikisi? Aise, Queen akawa ameondoka pale kwa hasira kweli kweli, huku akiwa analia. Kafika akachukua mabegi yake aondoke pale ndani. Tamu akajaribu kumbembeleza sana kwamba amuelezee nini kilichotokea Queen, lakini Queen hakutaka kusikia. Kabeba mabegi yake akawa ameondoka pale. Amefika nje, amemaliza kupakia mabegi yake kwenye gari. Ife bwana akawa ametokea hapa. Akasema Queen, tafadhali naomba tuzungumze kidogo. Queen sasa kwani anaelewa, hataki kusikia lolote chochote. Baadaye Mesa akawa amekuja hapa kwa Ife. Ife bwana akamwelezea kila kitu kilichotokea. Ife anajilaumu kweli kweli kuvunja mahusiano ya watu, alafu kadada akana hata hatia ise. Umepita mwezi mzima, Ife bado hajawa sawa. Muda wote kila siku ni mtu mwenye mawazo tu, yaani amekuwa kama mgonjwa. Sasa Mesa akamwambia kwamba hivi tokea tukio limetokea ushawahi hata kukutana nao? Akasema hapana, wote waliondoka. Baada ya Queen kuondoka, mchizi naye akasepa. Kwenye simu hawapatikani wote na hawajulikani walienda wapi. Siku moja Ife akiwa hapa, ghafla anamuona Tamu aisee amekuja hapa nyumbani kwake. Unajua hakuamini, aliona kama ndoto. Tamu bwana kashapata taarifa zote kuhusu Ife kwamba bwana ni mtu ambaye alikuwa akimuota kila siku Tamu kwenye ndoto. Mwisho wa siku akaja akamuona live, yakatokea yote yaliyotokea. Na sasa Ife yuko anaandika kitabu kuhusiana na Tamu, na mwisho wa kitabu Ife alikuwa ameandika kwamba haikuwezekana kuwa na Tamu kwa sababu Tamu alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Sasa Tamu amekuja anasema kwamba nataka tubadilishe mwisho wa kitabu chetu. Ife alishangaa, akamuuliza uko serious? Tamu akasema niko serious. Tamu akasema nilikudanganya Ife, eti mimi na wewe kukisi ilikuwa by mistake. Hapana, haikuwa mistake. Lakini pia niliongopa kwamba eti baada ile kisi hakuna feeling yoyote niliyoipata. Nilikudanganya Ife, nilikuwaza wewe kuanzia pale mwanzo mwisho. Unajua Ife hakuwa anaamini yale maneno ya Tamu aisee. Ni mwanaume ambaye alianza kumuota kwenye ndoto tu. Leo hii yuko mbele ya macho yake anamwambia kwamba anamuhitaji, anampenda na anataka kuwa naye katika maisha yake. Aisee, Ife hakuwa hata cha kufikiria mara mbili aisee. Pale pale akampokea Tamu na rasmi wakaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi aisee. Vipi kuhusu Jeki? Hata mimi sijui. Na huo ndio kwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Before I Met You.